Harmonize amewachana promoters wa nchini Kenya kwa kile ambacho amekifanya kutengeneza posta ya show yake ambayo inakwenda kufanyika huko nchini Kenya. Inaitwa Africa Moja Concert, ambapo pia ERIC OMONDI atakuwepo. Sasa kwenye hiyo posta Harmonize anaonekana akiwa katika muonekano mkubwa, alafu ERIC OMONDI kama unavyomuona hapo pembeni kapicha kake ni kadogo, yani amemweka amekuwa mdogo. Sasa ni mara kadhaa ERIC OMONDI amekuwa akipiga kelele huko nchini Kenya akisema kwamba haya mambo ya wasanii wa nje ya Kenya wanavyokuja Kenya alafu wanafanya show na show zao zinasindikizwa na wasanii wa Kenya, kinachotokea ni kwamba posters ambazo zinatengenezwa unakuta wasanii hawa wa nje hata kama ni wadogo basi wanawekwa kwenye picha kubwa, alafu wasanii wa Kenya wanakuwa wamewekwa kwenye vile vipicha vidogo vidogo, yani wanaonekana kwa image zao zikiwa ndogo sana. Sasa Harmonize na yeye ameamua kusupport hiki kitu baada ya kuikataa hii poster ambayo imetengenezwa kwa ajili yake na ERIC OMONDI. Kama unavyoiona hapo, Harmonize ni mkubwa, ERIC OMONDI yupo chini hapa, picha yake ni ndogo. Ameandika tu kwenye page yake ya Instagram kwamba Kenyan promoters, stop this. Yes, I'm coming but I don't really like this. My brother ERIC OMONDI ni mkubwa kuliko Harmonize kwa umri hata kwenye sanaa. Kaanza yeye miaka mingi kabla yangu. Kwa nini mumweke kipicha chake kidogo kama anakuja kufanya usafi hapo KICC Stadium? Sisi ni wamoja, hatuwezi kukuzana kwa kuwakandamiza wengine. Special a legend kama brother ERIC OMONDI. You guys make another one, I will post it, not this one. So anasema kwamba wabadilishe, waweke posta nyingine. Hii hawezi kuiposti kwa sababu kuna hayo mapungufu ambayo anayaona ERIC OMONDI akiwa amewekwa kwenye kipicha kidogo alafu yeye amekuwa mkubwa kwenye hilo bango. Na anasema kwamba ERIC OMONDI kamzidi umri lakini pia muda wa kwenye sanaa, kwa hiyo ni mkubwa kwake kisanaa. Na ndio maana anasema sio jambo jema ERIC OMONDI akaonekana kama anakuja kufanya usafi wakati na yeye ni sehemu ya show pia. Anyway, tarehe 30 hiyo ya mwezi wa 4 Harmonize atakuwepo huko nchini Kenya kwa ajili ya hiyo concert. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments, lakini pia nikukumbushe kusubscribe hapa SNS kwa taarifa nyingine kila wakati.